Mr. VOCHA Channel, ukinijadili ujue umenikubali.
Hebu fikiria binti, mtu akuchezea alafu anakuacha. Ndio nyie mnapiga simu, mchungaji niombe nani? Yaani mwenzangu simuelewi. Kwa nini? Yaani ni kama anataka kuniacha. Sasa kikuacha kuna shida gani? Si utapewa mwingine? Sasa angeniacha hivi hivi. Amekuachaje? Ulimpa. Ndio maana yake. Sasa wewe ulikuwa unampaje krokodailo alafu leo amekuacha, alafu unaanza kusema hiyo inaniuma. Inakuumaje mwenyewe ulijipeleka kwenye kiwanja ambacho hakijasajiliwa? Amekuchezea, amekuacha, ameenda safari. Anakuacha unalia hapo. No, weka msimamo, ishi maisha matakatifu mpaka ndoa. Huyo mtu kimwekea msimamo atakuoa tu, kwa sababu si anakutaka. Lakini ukimpa, ndio umewahi kuona ule uchumba unakaa miaka 3. Nini mchumba? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wengine mpaka 4, mpaka 5. Unajua huo ni uchumba au ni umaraya? Alafu hawa watu kwenye miaka hiyo ya uchumba wanakutana, wanafanya kila kitu. Mmoja aliniambia, Pastor, unaongea maneno gani? Akasema kwani? Akasema kwani dunia hii unaweza kuwa na mchumba alafu usilale naye? Nikamwambia kwa hiyo huyo mchumba wako? Akasema we nalala naye, namuita navyotaka na nini, tunaendelea kama kawaida. Alafu uchumba ukivunjika, ndio naenda kutafuta tena mwingine. Umaraya mkubwa. Alafu hao tunao kanisani. Wakiimba malaika tulie. Hey. Wakiwa kanisani yale utasema hili bonge la mwimbaji, bonge la, lakini li malaya. Wiki tu Jumamosi tukarara kafanya umaraya, anakuja kanisani, nikumbuke baba, baba, baba. Hai, hawana aibu. Hata tukihubiri wanasema hubiriki tu, si nyie ni wazee, mtuache sisi tunakula maisha. Alafu baadaye wakikwacha unaturudia sisi wazee, unanipa ushauri gani? Yaani kuna watu wengine unatamani utafute fimbo umwambie kabla ushauri lala kwanza, upigwe viboko vitatu vitakatifu, sababu ya pepo la umaraya. Sikupigi wewe, napiga pepo, kwamba pepo umekaa humu. Sio maneno yangu. Paulo anasema sijui nije kwa fimbo, sijui nije kwa nini. Kuna watu ni wasumbufu. Alafu wengine hawana hata aibu. Sijui pastor kama umewahi kutana na kesi hizi. Kuna wengine hawana hata aibu, anakuja kwako, yani ni kama anakuja kustaki kesi ya bangi polisi. Anasema pastor, naomba unishauri nini? Boyfriend wangu amefanyaje? Ameanza kutembea na rafiki yangu. Boyfriend wako. Kwani na wewe uliwahi kutembea naye? Si ndo maana yake? Yani mimi amenichezea alafu amehamia kwa rafiki. Yani kesi ya umalaya unakuja kunishtakia kwa mchungaji kwamba mchungaji ni shauri namna gani naweza kurudisha malaya wangu tuendelee. Ai, yani siku hizi mnatutania. Hai. Na watu wa namna hiyo ndio mnashawishi mpaka wachungaji waanze kuwaomba na nyie sasa. Kwamba kwa hiyo amekuacha una muda gani? Mwezi. Kwa hiyo uko na njaa. Kwa unaweza kukusaidia nafikiri. Jinga kabisa. Yaani unapeleka kesi za hovyo kwa mchungaji. Unasema huyu ni ambaye nilikuwa nazini naye, ameniacha. Sasa kama maraya mwenzako amekuacha ndio unakuja kuleta kanisani? Jamani, unanielewa ninachokisema? Lakini naongea maneno magumu kwa sababu mimi nisiposema magumu nani atasema? Mimi nimejitoa muhanga kujilipua. Amen. Hao ni mabinti, jitunze. Jitunze kabisa, anza kuishi kwenye future yako. Vijana sasa.
Mr. VOCHA Channel, ukinijadili ujue umenikubali.